Wengine but sio mimi.
Ni my colleagues. Natoka tu hapa chini.
Tazama nayo kweli. Naona huyu kijana amemleta mbele ni Osotsi.
But if I were him, politics
Only some companies belong to him. Enga. Omai.
Wakioffload bidhaa pale.
Ah, si huko ni kwake.
Tulifurahia wakati walisema inataka kujengwa na tukafurahia sana. Tukawa kwa public participation, wakasema ya kwamba soko itachukua miezi 6 iwe imekamilika. Saa hii imechukua karibu miaka 2, inaelekea miaka 2 na nusu, na wafanyabiashara wanaendelea kuteseka, wanauzia karibu na barabara. Hata kuna wakati mmoja gari karibu iue mfanyabiashara na mteja. So ombi letu kwa serikali ni kwamba wahakikishe wasukume hii kampuni ijenge soko haraka, manake muda ambao walipewa umeisha. Alafu information ambayo tunapata ni kwamba muda ambao ulipeanwa uliisha, alafu kesi ikaelekea kotini, contractor akapeleka kesi kotini, alafu akarudishiwa contract. Hiyo ndio habari ambayo tumepata, lakini kulingana na vile tunaona kwa site meetings zenye tuna attend ni kama contractor hana capacity ya kujenga.
Tulitoanishwa kwa soko, kila mtu akatafuta mahali pa kwenda. Hakuna mahali tunaweza jikinga jua. Kitu ya pili, mvua ikianza asubuhi hakuna kuuza, utarudi nyumbani. Kwa hivyo tunaomba serikali itetee wafanyabiashara wa soko letu ili tupate venye tutajikinga, vile tutauza vitu zetu, jua isiharibu vitu zetu. Lakini for the time being tunaomba serikali iingilie, kwa sababu pesa yenye walipewa wakati inagawa soko zote tatu, tunapata pasenti kidogo, alafu soko inakaa muda mrefu ndio inaendelea kujengwa. Mahali wakati soko tulihamishwa, hatukupelekwa mahali popote. Ilikuwa ya kwamba soko ni 6 months, kila mtu ajitegemee mahali penye anaweza enda ajishikilie kidogo, lakini kwa saa hii ni miaka 2 na sasa penye nauzia mtu kama mimi nilikuwa nauza sukari gunia 3, saa hii nauza sukari wiki 2. Unakula yenyewe mpaka stoku inaisha, mpaka utajiuliza nitaletea nini kazi.
Na ile kitu yenye inanishangaza kama mimi mfanyibiashara wa Esibuye, tuko na county government, tuko na national government. Tangu hii soko ianze, governor wa hii county hajai ingia kwa hii soko hata siku moja kuangalia soko imefikia wapi na inaenda namna gani. Hata niko sure ukimuuliza soko gate imeangalia wapi ajui. Mbunge wa hii area hajai ingia kwa hii soko hata siku moja aongee na watu wake wamwelezee shida zake. Sasa sisi watu wa soko Esibuye kama tuko mayatima. Mtu mwenye weza kuja hapa siku moja ni senator. Na akaangalia so, na unajua senator ni oversight. Mtu mwenye anafaa sukume hii soko ni MP na governor. Kwa sababu MP na governor wanaongea mambo ya broad based. Na sisi hatuoni faida ya broad based. Juu wakisukuma hii soko iishe, alafu watu waingie wakituambia mambo ya broad based, maybe tunaweza kupa. Lakini sasa hii broad based ya hatuoni mwelekeo yake, hawatusaidii na broad based.
Ya mvua ikinyesha, vitu vyangu vinaanguka hata ndani ya maji kwa changamoto zenye ninapitia, hata maana sina kibanda hapo kwa barabara. Hata gari likitokea huko huwa unapata nimeipea roadblock, yani haiwezi kupita, maana tutapitana namna gani na gari? Na ninaomba serikali yetu ituangazie hii soko yetu, kwa maana changamoto hizi zenye tunapitia haistahili. Mimi mfanyibiashara nimepata ajali kwa barabara, na hata serikali haitanitambua nimepata ajali kwa barabara, maana soko ndio imeleta hiyo ajali mbaya sana, maana hata choo hatuna, hata mazingira ukiangalia ni mbovu, maji ikijaa tunakanyaga kanyaga kwa hizo maji.
Maana tunapitia tu changamoto mingi. Hata mimi vile niko hivi, mnasikia nikijiita Senator Echimindi. Hiyo mbegu yangu ilimwagika ndani ya maji, nikaenda hasara ya mbegu gunia mzima.
Kama soko ingekuwa imejengwa imeisha, tungekuwa tunaweka bidhaa zetu ndani, tukienda nyumbani tunazifungia na tukienda tuko sure ziko safe, unaweka watchman hapo. Lakini kwa sasa tunafunikianga tu bidhaa zetu mahali nje. Sasa ukienda nyumbani hauko sure kwamba bidhaa zako ziko safe.
Makastoma wamepotea, kitu cha kwanza, kwa sababu hatukupelekwa mahali specific penye tunaweza kuuzia hiyo nyama. Penye tumeenda, customer wamepotea, nyama inaoza. Hata saizi watoto shuleni wamefukuzwa, wako nyumbani, sina school fees ya kulipa kwa sababu nyama imeoza. Ya pili, license, watu wa license wanakuja, hata hatuna pesa za kulipa license kwa sababu hiyo nyama haiuziki.